Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana bil Islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa alihi wa sahbihi. Anashukuriwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sala salamu vimwendee mwalimu wa umma Mtume Muhammad na ali zake na masahaba zake na wote wataofuata mwenendo wake mtume kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah twamuomba atuweke miongoni mwa hao insha Allah. Waislamu, nione la kukumbusha leo tarehe 24 mwezi wa 9 ambao ndio Ramadhani mwaka 1440, tarehe 24 Ramadhani inakwenda Ramadhani. Na wengi katika masiku kama haya kadri yanavyosogea utazoea kuona wakikutana Waislamu wawili labda katika masabahiano yao wanaambizana Ramadhani bana inakwenda, Ramadhani inaondoka. Ni kweli Ramadhani inaondoka, lakini Ramadhani inaondoka, we usisikitikie Ramadhani inaondoka, hapana. Wewe mwenyewe, kwangu mimi mwenyewe, Ramadhani inaondoka 2022 2023, inshallah Ramadhani itarudi. Wewe ukidondoka hurudi. Unaona? Kumbe jisikitikie wewe. Ramadhani inaondoka, hii unaimba imba inaondoka Ramadhani, inaondoka Ramadhani, lakini itarudi. Waliimba hivyo wao wakadondoka dondoka, Ramadhani ipo inarudi rudi. Kumbe ni sisi ndio hii Ramadhani tumeitendea kweli haki. Unaona, iondoke Ramadhani, mtu anasema alhamdulillah, siri siri, kimya kimya, ye mwenyewe, ile la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, ndio lengo la Ramadhani. Hivi Ramadhani imeondoka ili mpate kuwa wacha Mungu, mimi nimo mwa hao. Unaona, ndio lengo la nini? Lengo la Ramadhan, la'allakum tattaqun. Muislamu, tarehe ndio hizi tumo ndani yake. Zidisha kujitupa mbele ya Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zidisha kujituma kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muite Mwenyezi Mungu Mola wako kwa yale majina yake, kaa ukimlilia siri na labda falagha wewe mwenyewe ukimlilia Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, mwite Mwenyezi Mungu Mola wako kwa majina yake. Majina mangapi ya Mwenyezi Mungu kiakida? Ha? Mwenyezi Mungu ana majina mangapi? Nasikia tu sisi kama tunasimamisha teksi. Ana majina mangapi? 99. Ha? Majina 99. Amesema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi 99 isma. Mwenyezi Mungu anayo majina 99, mia illa wahida, mia kutoa limoja. Hadithi ya Mtume sallam, majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiakida hapana, Mwenyezi Mungu ana majina zaidi ya 99. Unaona Sheikh Jamali, mbona hadithi hiyo inasema 99? Natoka huko tumezoea tunafundishwa majina ya Allah 99. Ni kweli, Lakini Allah anayo majina zaidi ya 90 na ngapi? Zaidi ya 99. Hayo 99 Mtume akazungumza, anasema mana ahsaha dakhala aljanna, yule ambaye atayatendea haki hayo majina 99, huyo anakwenda peponi. Unaona, manake ni majina yamewekwa 99 sawa na udhaifu wetu amevyotuumba Mwenyezi Mungu, ndiyo yanalingana na kilo zetu kuyabeba. Kuna yale ambayo hatuwezi sie kuyabeba, yako juu yetu, akayaacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukafunguliwa 99. Unanifuata vizuri? Sawa sawa na nchi hizi tofauti duniani, kuna rais wa nchi, halafu kuna wizara zake, na sio lazima wizara za Uganda zilingane idadi na wizara za Kenya. Uganda unaweza kuta ina wizara 27, Kenya ina wizara 42. Unaona, Burundi ikawa na wizara 21, Tanzania ikawa na wizara zake idadi kadhaa. Wanatofautiana. Kwa nini hizi tofauti? Ni kwa kuwa baada ya kukaa wameona sawa na mazingira ya nchi yetu, uongo, hizi wizara zinaweza kubeba nchi, wakaishia kwa hizo, wasiende wakaweke zingine ambazo hazina umuhimu. Kwa hiyo utamkuta huyo amekwenda na nyingi, huyo ameishia chini kidogo, huyo amesogea mbele, wanakwenda hivyo. Mtume Muhammad sallallahu akazungumza au ikapokelewa miongoni mwa dua zake, akawa anaomba sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa laka, E Mwenyezi Mungu, hakika mie na kuomba kwa kila jina ambalo ni la kwako. Kila jina, bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka, hilo jina umejiita kwalo mwenyewe na kuomba kwa hilo. Samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabik, au lile ambalo ulilishusha ndani ya kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo ulipata kumfunza yeyote miongoni mwa waja wako, na kuomba pia kwa hilo. Kisha mwisho ndiyo hiyo majina ya Allah ni zaidi ya 99. Akasema hivyo katika vitabu vya aqida Sheikh wetu Al-Uthaymeen rahimahullah, kuwa majina ya Allah ni zaidi ya 99. Sawa na dua hii ya Mtume kipengele cha mwisho, au istaatharta bihi fi ilmi lghaibi indak, au lile jina ambalo ulilificha ukaliweka kwenye elimu yako ya siri likabakia kwako, na kuomba pia kwa hilo. Kumbe kuna majina mengine yamefichikamana kwenye siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajayafungua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akatufungulia 99 sawa na uzito na mahitajio yetu kama viumbe wake. Hatuwezi kutoka nje ya shida zetu kwa aya 99, akatufungulia hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe kuna mengine akayaweka kwenye nini? Kwenye elimu yake. Kwa hiyo ndugu yangu, jikite, jitume kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema kielimu, al-a'malu, matendo, bil khawatim, yanahesabiwa mwisho wa matendo, ndio inawekwa pointi, mwisho wa kazi wekwa pointi, sio kule mwanzo. Na ndio tunakwenda mwishoni mwishoni mwa Ramadhani. Kumbe unaweza kutengeneza Ramadhani yako. Jiweke tu sawa, jipange, jitume kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya ambayo ndio tunakwenda kwenye tamati ya Ramadhan. Jitume kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nifikishe katika ukumbusho kitu gani? Nifikishe katika ukumbusho miongoni mwa mambo ya kiucha Mungu, moja ya tabia Muislamu atafiti lo ajikute, alhamdulillah, katika tabia zangu hii ninaiweza na ninaishika, ninaichukua hiyo. Na hiyo tabia ambayo mtu ameona hili ninaliweza na nikalifanya, halafu jitahidi katika kulifanya, hajui yeyote hilo jambo lako ila Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona, miongoni mwa kitu kikubwa kiucha Mungu, kitu kikubwa kiucha Mungu, manake pawe kuna kitendo cha mtu cha kheri anafanya siri baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, Anakipenda Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anakichungulia, ni yeye anakijua, kisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vitu ndio wametushinda wale ambao tunaimbaimba. Leo tunaimba, unakuta kwenye gari mtu parbrize imeweka kijidude hapo, ameandika salafi na nini hivyo, lakini wako masalafi wale walinani nyuma. Hapana, siye shekhe. Yuko shekhe wangu mmoja ameandika risala akaita aina nahnu min akhlaqi salaf, tuko wapi sisi tukijiweka kwenye mzani na tabia za masalafi? Sisi tuna kilo ngapi tukijiweka kwenye mzani na tabia za nani? Tabia za masalafi wema wamepita nyuma kule mbele, rahimahumullah, Mwenyezi Mungu aweke kwenye rehema zake. Ukisoma vitabu vyao vinakuliwaza, ukisoma vitabu vyao vinakuonyesha mie si lolote mbele ya hawa kwenye mzani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kile kitendo cha kheri ambacho baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala wakakiita kielimu kinaitwa khabia. Khabia ake khabia, tendo ambalo hili ninalifanyaga lakini hakuna anayejua, ni mimi na Mola wangu Allah. Na mtu anadumu mwa hilo, anawezeshwa na Mwenyezi Mungu mpaka kufa yuko mwa hiyo tabia, moja miongoni mwa matendo ya wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua masalafi. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anazungumza katika maneno yake, anasema laqad at'abta al-khulafa min ba'dika ya Aba Bakr, unawasumbua wataongoza hiki kiti baada yako Abu Bakr, unawasumbua. Huyo ni Umar anasema ya maneno, unawasumbua ambao watarithi uongozi baada yako hapa, utawapa shida Abu Bakr, sumbua. Khabia nini kafanya Abu Bakr? Ndio hicho wanaita khabia, tendo ambalo ameficha, hakuna ambaye analiona ila Allah. Kanani walikuwa wanakwenda na hiyo tabia. Swala ya alfajiri, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, dhikri kidogo, kisha zingine anakwenda akizifanya barabarani. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, zama za uongozi wake. Umar anatazama, anaona Umar miongoni mwa jambo linapendeza ni mtu baada ya salamu na atulie, mbona kiongozi hatulii? Alafu ukimtazama si kwamba akienda nyumbani kwake, anakwenda wapi huyu mzee? Umar akaweka siri akasema nitafuatilia. Abu Bakri tena, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, chomoka. Umar akaacha kidogo, kisha akatoka, anakata kona Abu Bakri. Umar anakaa kidogo, na yeye anakata kona, anamtazama Abu Bakri, haoni, anakwenda mpaka akatoka Sahara, nje ya majumba ya Madina, anakwenda kule. Umar akatazama, huyu mzee anakwenda wapi? Akiumba kidogo Abu Bakri, Umar anafichama kwenye gogo la jiwe. Abu Bakri anaendelea mpaka anamuona sehemu ameingia kwenye kihemahema cha kuchoka kule jangwani. Abu Bakri huyo kaingia mle ndani. Umar akatazama, akasogea, akafichama sehemu. Muda mzee anachomoka, Abu Bakri anatoka anakwenda, wala hajamuona Umar. Umar akakaa, akaenda ndani ya kile kihema, akachungulie mna nini. Ndio anamkuta mle yumo bibi kizee anaishi mle, ndio makazi yake, yumo mle. Tena huyu bibi kizee macho yamekwisha kwenda. Umar akamtazama bibi kizee, anasikia nyayo za mtu, ni nani huyo kaingia? Umar akasema salamu alaikum. Bibi kizee akaitika alaikum salam. Kumeingia si shari mama, usiwe na hofu, nilitaka tu kuuliza kuna mtu katoka humu mwako muda tu, ni nani yule, unamjua? Mama akasema hapana, simjui, lakini katoka humu. Akasema ndiyo, yule baba mida kama hii kila siku anakuja humu, akifika anatujulia hali tumelala vipi, kisha anachukua mfagio anafagia nyumba yetu, akimaliza kufagia anatuandalia chakula ya siku, kisha ndio anaondoka anakwenda, anatuambia akitaka Mwenyezi Mungu tutaonana kesho mida kama hii. Ndio kazi yake, lakini mie simjui. Umar anatoka ndani ya lile lihema, ndio anakwenda anasema ya maneno barabarani, laqad ata'abta al-khulafa min ba'dika ya Aba Bakr, Abu Bakri utawasumbua, wataorithi hichi kiti baada yako Abu Bakri. Kuna tabia hawatoziweza, umefika mbali Abu Bakri. Hawa watu walikuwa nini? Ucha Mungu shekhe, umekwenda ukafika mbali. Huyu ni kiongozi wa Waislamu, hapana Abu Bakri ama Abu Bakri, kiongozi wa Waislamu, khalifa baada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Unaona khabia, tendo ambalo mtu kaficha, halitambuliki la baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Chituma katika mambo ya khair. Abu Bakri kaondoka radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu amechukua uongozi, mwenendo kama wa ndugu yake Abu Bakr. Kwenda Umar atafiti matatizo ya watu, ana nani kule kwenye Abu Bakr alizungukia zama zile Umar katika mizunguko yake huko kwenye njia ya wasafiri, kitu kama banda liko hapa, lihema lingine. Umar akanani, lakini kuna baba yuko mbele ya mlango. Umar akamnani, salamu alaikum. Wa alaikum salam, nini? Yule akasema sisi tunaendelea na safari, lakini nimefika hapa, mama watoto wangu, mke wangu kazidiwa, niko na mke wangu yumo ndani ya banda kazidiwa, ndio nimeweka hapa kidogo tutizame hali itavyokwenda, halafu tuendelee mbele. Kazidiwa na nini? Yule baba akamwambia hiya fi talqin, manake yuko katika machungu ya ujauzito, naona ujauzito unamsumbua. Umar akasema subhanallah. Akajiwaza Umar, kama yuko katika machungu ya ujauzito, huyu anaomba kusaidiwa na mama mwenzake na sio mimi, siwezi kusaidia kitu, misaada mingine ndiyo, lakini hilo linataka mama mwenzake. Umar akamwaga yule haraka, katoka kenda kwa mke wake, kaambia mke wangu twende, lakini zaidi ya hilo nitwishe. Mke wake ndiye kwa anambebesha Umar mifuko ya ngano, mafuta, beba na we hiki na nini, wapi twende, mpaka mbele ya lile hema. Umar anafika, kazi yake ni kupika chakula, kisha anamwambia mke wake, nenda kwa mwenzako yuko ndani, utazame unaweza kumsaidia nini. Umar yuko anasukuma kuni, anapuliza moto, anageuza nani mwenye mafuta. Baba amekaa mbele ya hema lake, mke wa Umar yumo ndani na yule mama. Muda mke wa Umar ndio anatoka, Umar amekaa na yule baba mwenye banda, anatoka anamwambia, bashir sahibaka bighulami ya amira almuminin, mpe habari jamaa yako, mke wake imejifungua mtoto wa kiume huko ndani, mpe habari nzuri. Unaona, mama amesema neno ya amira almuminin, kiongozi wa waumini. Ndio yule bwana anashtuka, subhanallah, we ndio Umar ibn al-Khattab? Umar akashtuka, na nani maskini, mke wangu ametoa siri. Akasema ndio mimi, ndio Umar. Jamaa anatetemeka, huyu ndiye kiongozi wa waumini, amekaa anapuliza moto, yuko anatupikia chakula, ni wewe ndiye kiongozi wa waumini? Umar anasema ndio mimi Umar. Tayari mke kajifungua. Umar anamnani yule jamaa, chakula ni hiyo, lakini kesho tukiamka salama, njoni mjini sehemu fulani, na hivyo insha Allah uongozi uweze kuwakadiria kitu cha kuwasaidia katika maisha yenu. Hawa watu hawa unaona masalafi hawa ndio huyu mzee katika kitabu chake nikikisoma akasema, aina nahnu min akhlaqi salaf, tuko wapi sisi na tabia za masalafi? Ukituweka kwenye mzani na wale masalafi, tuko wapi na tabia za masalafi? Inakwenda ile khabia, tendo ambalo mashallah tabarakallah liwe dogo limejengeka vizuri, lakini hili alhamdulillah lina uchamungu, halafu halijui yeyote ila Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaitwa khabia. Ni tabia hauikuti ila kwa watu kidogo wameleleka na sifa ya nini? Sifa ya uchamungu. Shekhe wangu ndani ya kitabu hicho ameleta mlolongo wa masalafa, akamleta mjukuuza wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anaitwa Ali ibn al-Hussein.
Wanamuita tena Zainul Abidin. Huyu jamaa rahimahullah anafishwa, kafishwa. Watu kwa kuosha maiti, wenye kuosha ndio akipita kwenye bega hapa kwenye mgongo anasugua kitu kama kinundu kilikauka kama kinyamanyama kilikwisha kauka kigumu. Hapana, hapana shehe. Anaambia wenzake subhanallah, hadha dharu hamal, mgongo wa namna hii ni mgongo wa mtu alikuwa anabeba beba mizigo. Hatujamuona Ali ibn al-Hussein anabeba mizigo, mbona hivi? Hiki kinakuaga kwa watu kwa muda mrefu anabebaga mizigo. We nini? Waza subhanallah, lakini tuoshe. Wanaosha, wamaliza mazishi. Baada ya mazishi ndio wanarudi kwa mke shemegi yao, pole sana, lakini tuna swala tukuulize. Tumeshughulika na kuosha, kuna kitu tumeona kwa ndugu yetu kile hakiwagi na watu ila wabeba mizigo. Alijeruhiwa na nini? Alikuwaga na nini? Ndio mke wake machozi yanamtoka, anasema ama kwa kuwa kafishwa, sina budi kuwafahamisha. Alikuwa mme wangu, mnajua, alhamdulillah riziki tunayo. Kwa hiyo alikuwa ni kawaida yake anafungasha cha kuwasaidia wajane, mayatima, mafakiri, kisha anakiweka siri kimya. Ikifika manane ya usiku ndio kazi yake kuja kubeba furushi baada ya furushi, mzigo, mke nitwishe, kisha anaweka kubega, anatimka mpaka mbele ya nyumba yasiyejiweza, anaweka mbele ya mlango, anjua hapa karibuni atatoka alfajiri, na akitoka tu bila shaka hapa ataona mbele ya mlango, asinijue hata nini nani, anaweka hapa, kisha anaondoka, nitwishe, anamtwisha, anakwenda anaweka kwenye nyumba, mjane alifisha mume, anaweka mbele ya mlango, nitwishe, anagawa sadaka zake kwa sura hiyo. Wakiamka asubuhi, mtu anajikwaa kwenye furushi chakula subhanallah, alhamdulillah. Bila shaka hawa ni watu wema, alitaka tusimjue maskini, Mungu amlipe khair. Anakokotea ndani. Siku hizo zinapita kwake vizuri. Ali ibn al-Hussein ikawa ni tabia yake katika tabia za namna hiyo mpaka kufa. Anafishwa, wanakuja kugundua waoshaji ndio wanaona nundu limenani kwenye mgongo. Ibana, hadha dharu hamal, huu ni mgongo wa mbeba mizigo, huu jamaa vipi? Wanakwenda kuuliza, ndio siri inafanya nini? Siri inatoka. Siku zinavyokwenda ndio nyumba, mlolongo wa nyumba, wajane, mayatima, mafakiri wanaanza sasa kulalamika, maskini tulikuwaga na kheri, mimi nilikuwa nikiamka hapa piti muda wa masiku, ila nakuta chakula inanisukuma wiki mbili nini hivyo, hatuonagi tena. Ndo siri zinatoka, kumbe aliyekuwa analeta ile tayari ndio yule tulizika, aliondoka, wala wao hawajamjua, wala wao hawajamjua. Aina nahnu min akhlaqi salaf, tuko wapisie na tabia za masalaf. Si leo sadaka zote shekhe lazima banderol, zote lazima banderol iandikwe na kamera nyingi hapo mbele na banderol, sawa. Wallahi tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo jamali kama jamali banderol, kama ambaye kanipa hiyo sadaka yake amenilazimisha hilo na nimemkinaisha, hakuwa na njia nyingine ila kulazimisha tu hilo lifanyike. Mimi nimetezwa nguvu nalifanya, lakini sio lazima. Ahiba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendee watu kile unajipendea wewe. Kama we hupendi kupewa kilo 5 za mchele na 2 za maharagwe na kilo ya sukari, kamera zikukamate urushwe dunia nzima, we hupendi hilo, kwa nini umfanyie mwenzako? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnas, kama we utaitwa kwenye foleni, utonde foleni, upewe kilo ya sukari na maharage na mchele na kamera na banderol na nini, hupendi we, huwezi kufika kwenye huyo mstari, kwa nini uwafanyie wenzako? Hadithi ya Mtume, wapendee watu kile unajipendea wewe. Unaona, zingine sadaka inafikia kwenye zama ambazo tumo ndani yake, pamoja na banderol na hizo kamera na kadhalika, na hivyo zitagawika wapi? Ninazigawa hizo sadaka mjini kati, sehemu fulani kwenye ofisi hapo. Kwa hiyo nimekushagawa baje na nini, watu wafike kuja kuchukua hapo banderole hizo, picha hizo na nini hivyo. Halafu Janga lingine la pili, tayari huyo kachukua kilo 10 za mchele, 10 za maharagwe, sukari kilo 2, sijui kagaloni kamafuta lita 5, hivyo hapo kapigwa picha zake, huyo ameondoka. Barabarani anakaa anawaza, kichwa kinazunguka. Huyu muda shekhe, hakuna moto, hakuna bajaji, avibebe aje? Umempelekea baje Buterere, avipeleke aje shekhe? Unaona matatizo. Iko misaada mingine inawasumbua wasiojiweza shekhe. Avibebe vipi? Hakuna bajaji itapita mbele yake. Huyu anachokula kinajua Allah, hana uwezo wa kusimamisha teksi shekhe imbebe hivi vitu. Avibebe namna gani? Atembee navyo vipi katikati ya mji? Kwa hiyo sisi tunafanya tu vitu bora yule ambaye ndiye bayere nani aone ripoti basi watajijua. Subhana al-Malik al-Quddus. Hii inakuwa ni matatizo, matatizo khabia, sadaka au jambo la kheri ambalo mashallah tabarakallah mtu analifanya zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, limefichikamana sana. Ana nane. Hii ni jambo zuri analipenda Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wema wakatushinda wakatutangulia kwa hizo tabia. Huyo ni upande wa kujitolea, labda vile mtu anamiliki vya kugawia watu na kadhalika na hivyo. Wakasema wanazuoni khabia inaweza kuwa hata katika jambo ambalo kila mmoja analiweza katika mambo ya kiibada. Manake dhikri za kujituma, sasa mambo ya kujituma kiibada baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, haliombi mali, adhkari tu, kujituma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alijaomba mali. Mtu akanane kinyume na swala tano ambazo ni msikitini, labda na mengine ambayo lazima watu waone. Mtu anakuwa na ibada ya siri, si rahisi watu kuchungulia kujua kama ana hiyo dhikri au ana muda wa kufanya hizo dhikri zake namna hiyo au vile. Ili ni moja katika mambo ya kheri sana ya wacha Mungu. Sio kila ibada ina nani hadharani. Kuna ibada inabidi tufichame, haijui ila Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anakuwa na nane. Utasangaa ndani ya vitabu vya hao wametangulia, ukaambiwa kuna mtu kinyume na Ramadhani na kinyume na funga zile ambazo ni sunna za nguvu, watu wote wanakuwa wameswaumu hizo, alikuwa na swaumu zingine, anaswaumu leo anakula kesho, anaswaumu leo anakula kesho. Miaka 20 katika umri wake ndani ya hiyo tabia, na mke wake na familia hawajajua hizo swaumu zake. Naambie unasemaje? Miaka 20 mtu ndani ya swaumu, leo kesho anakula, leo kesho anakula, wala mke hajajua. Ukisoma hivi vitabu unaona maajabu. Kuna nafasi unafika unaweka kalamu chini, alafu unasangaa mwenyewe, unatazama haya nayo vipi? Unaona ukijitazama ucha Mungu, wacha Mungu wamepita Sheikh. 20 sana, miaka 20 yumo ndani ya swaumu, leo ameswaumu, kesho anakula, leo ameswaumu, kesho anakula. Mkewe na familia nyumbani hawajui hiyo ibada. Kaka unasemaje? Nadhani na wewe mwenyewe hapo uko unajiuliza vipi tena huyo jamaa. Maswala mengi yanatembea kichwani. Wakaendelea wanasema huyu jamaa alikuwa na banda lake, anafanya biashara yake kama kidukaduka nje ya nyumba yake huko, akajiwekea hii ada, anakula leo kesho anaswaumu, anakula leo kesho anaswaumu. Akitoka nyumbani kawaida mke wake amfungashie chakula ya kula kule kazini, ye huyo harudi ila magharibi huko jioni. Banda lake liko huko kwenye njia za watu wanapita huko, na amejiwekea hiyo ada. Kila siku mkewe anamwandalia chakula. Kwa hiyo anatoka siku ambayo ni siku yake alijiwekea ada ya kula mchana, hiyo ni siku hakuswaumu, ile chakula anakula. Siku ambayo ni kesho ameswaumu, ile chakula anawapa wapita njia wasiojiweza, wanatumia ndogo. Jioni labda ndio hivyo, muda wa iftari umefika na hivyo atafungua, kwa hiyo kinywa na nani, alafu ana usiku kabla ya kulala.
Nyumbani chakula ya kuchangia
Ikawa ni tabia yake. Siku amekula mchana anakula ile chakula, Siku hajala ameswaumu, anawapa wasiojiweza, anarudisha vyombo nyumbani, wala hajamwambia mke wake chochote kile. Wanakwenda na hali ya namna 20 sana, miaka 20. Unasema aje shehe? Sisi ukiamka hata kuswali usiku, sunna zako za usiku, basi utalazimika kutikisa vyombo vyote, mkitunga cha vyombo watu wote waamke wajue kama unataka kuswali. Unaona, ndo ibada zetu. Vurugu humo ndani, milango itagongwa na nini, mwenye kuswali anataka kuswali. Shekhe, si wewe ndo unataka kuswali, kwa nini utuamshe na sisi? Ha? Unaona, masalaf kwa anapita ananyata. Unaona, mna nani, kama ni sauti unamsikia anangurumia ndani kwa ndani, wasisikie hata kama ni menani hivyo. Wanaficha nini? Wanaficha ibada zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Aisha anazungumza katika hadithi sahihi radhiallahu anha, siku moja nilishuka usiku na papasa kwenye kitandiko chetu, simuoni mme wangu, hayupo. Kenda wapi huyu bwana? Hayupo. Dhana ikanijia labda kenda kupeleka zami yangu kwa wake zake wengine. Unaona huyu Aisha wivu kamchukua, anasema nikatoka kwenye tandiko nikadani chini na kuja kunani, oho, ninamshika kwenye kisiginyo cha mguu sallallahu alaihi wasallam, na riwaya nyingine ninamshika kwenye shingo, amesujudu, yuko anaswali usiku sallallahu alaihi wasallam, swali usiku. Unaona, na papasa ndio ninamshika, yuko anaswali usiku. Sasa subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, Mungu nisamee. Mtume yuko anaswali pembeni ya tandiko. Unaona, huyu mzee kaamka, kafungua mlango, kachukua udhu, karudi, kasimama, kaswali rukuu nini sijida. Aisha anamshika, kumbe yuko anaswali. Aisha hajasikia, na wamelala tandiko hili. Yani ni kuamsha watu kwa swala zako shekhe. Unaona, masalafi wakawa na tabia wanaficha ibada, kama hakuna ulazima mtu ajue, basi anaficha kweli, ficha kweli. Sio sisi Mramadhani, hata nikakaa niko na durusi Qur'ani, nia yangu nimekusha nani hapa, naweka nukta, nimemaliza durusi yangu, musafu nimekusha weka hapa. Hodi, salamu alaikum, wanamfungulia mlango jamaa yangu, anakuja kule na ukokota tena msahafu. Wa bil akhirati hum yuqinun, maki aone kama Mramadhani mimi nilikuwa mwenye Qur'an. Shekhe, kinyume cha hao jamaa masalafi, alikuwa anakimbia labda anaficha msahafu, hata kama alikuwa anasoma, ndo usioni kitu chenye nilikuwa hemo. Anaficha msahafu. Sisi ndo unaukokota aone kama niko nafanya nini durusi Qur'an. Mchana wa Ramadhan mtu labda usingizi na hivyo, shekhe nini, mbona usingizi na tumo ndani ya kikao tena, agenda muhimu sana, alafu usingizi tena bana wangu. Nakuaga na kawaida rakaa 4 alafu witri hivi nimepiga 8 usiku, basi usingizi kwe maana mtu kisha hata kutangaza, unaona. Hakukuwa na maana si tujue 8 zako wala nini. Masalafi alikuwa nani ya kwa kweli nimezidiwa leo usingizi shekhe, nimezidiwa, niombeni dua, lakini hatotaja ibada alikuwa emo. Hizi ni tabia za nani? Masalafi. Kile kimeonekana katika ibada lazima anafanya, kile ambacho sio lazima ibada zao wanaficha baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ikaitwa khabia, manake kitendo ambacho kizuri anakipenda Allah, alafu siri kimefichikamana, hakijui ila Allah subhanahu wa ta'ala na yeye mwenye kufanya nini, mwenye kukitenda. Ramadhani ndugu yangu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Iondoke Ramadhani bihaulillahi ta'ala imemrithisha mtu, manake katika tabia zake ana nani? Alhamdulillah, Ramadhani 2022 namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nilikuwa sinaga hili, lakini sasa alhamdulillah nimelizoea nalifanya hii Ramadhani. Nilikuwa pia sina hii tabia, lakini alhamdulillah Ramadhani isabia hayo, unakuwa huko unafanya nini, unatembea vizuri, unakwenda vizuri. Allah tujalie insha Allah Ramadhani tuweze kuikamilisha kwa uwezo wake. Allah tujalie insha Allah Ramadhani iondoke ili hali tumepata lile lengo la uchamungu.
Allah tujalie insha Allah, Ramadhani imeondoka, tuweke katika kundi la wale ambao waliswaumu, wakatoa sadaka, wakafanya dhikri, wakatenda khairati mbalimbali na matendo yao yakakubaliwa. Allah tutoe ndani ya kundi la watu ambao waliswaumu, wakatoa sadaka, wakafanya mambo mbalimbali, matendo yao yakarudishwa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala mbili kama zipo inshallah kabla ya kuondoka, na kama hakuna tunaweza kuondoka. Ndiyo sha.
Kuna daraja ambayo unaipata kusali sala ya jamaa na kusali sala ukisali mwenyewe peke yako, kuna mapungufu ambayo umepata. So umefikia katika masjidi ambayo inasaliwa sala za jamaa, alafu hiyo siku jamaa msikitini hakuna,
Sema tunakusikia.
huenda watu katika hiyo mji hamna watu au vipi, lakini muda wa sala umeshafika na huenda umepita. Unafanya kimsala mwenyewe, unasali mwenyewe msikiti mpaka unatoka umefanya dhikri, hakuna mtu ameshaingia hapo. Vipi na kwa daraja kwa mwenyewe umesaidia mwenyewe?
Ndiyo. Nihamishe sauti. Anasema amefika sehemu kwenye kijiji fulani, na huko nyuma kwenye mji wake alikuwa amekushapokea kimafunzo swala ya jamaa ina ubora kuliko swala ya yule ambaye kaswali mwenyewe. Sasa amefika fasi ni msikitini, lakini wakati wa swala ya jamaa umeingia, hakuna mtu mwingine kaja kuswali msikitini ila yeye mwenyewe ndiyo yuko hapo msikitini. Muda wa swala umefikia, akawa ametekeleza yale yanayohitajika mpaka kukimu swala, kisha akaswali mpaka salamu, anajikuta ni yeye huyu, yeye mwenyewe. Vipi huyu ubora wa swala ya jamaa msikitini? Si ndio swala lenyewe hilo? Amekulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu za jamaa. Amekulipa Mwenyezi Mungu thawabu za wewe kuswali nini? Kuswali jamaa. Na unaweza kuwa umejiona umeswali mwenyewe, kumbe Mwenyezi Mungu sawa na nia yako akawa kwa kuzawadia viumbe wengine, wewe huwaoni, lakini ukawa umeswali nao jamaa. Amekuandikia Mwenyezi Mungu thawabu za jamaa sawa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika matendo yanahesabiwa kwa Allah kulingana na nia ya mtendaji. Yule mwenye kutenda medam nia yake anapupa ya jamaa na amepokea hayo mafunzo, jamaa ina ubora mkubwa, lakini hapo hajaipata jamaa, analipwa thawabu za nini? Thawabu za jamaa sawa na nia yake. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kuna dada yangu mmoja yuko nje, alitaka nimuulizie suala lake ambalo ana binti wake huwa akiingia katika hali ya kike inaendelea hadi mpaka miezi 3 huko ndani ya hali ya kike, na mwaka jana ilifikia mpaka mwezi wa Ramadhani ukaingia, akashindwa nitafanya nini, ima nifunge au nisifunge. Umwaka tena hivyo hivyo, kila kiingia ndani hali ya kike imechukua muda mrefu, imechukua miezi 3 hadi 4. Sasa nasema vipi hukumu yangu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita na vipi hukumu yangu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunahamisha sauti. Anasema dada ameagiza swala lake, anasema ana binti yake yuko nje, yeye anapoingia ndani ya hali yake ya kike, hali ile inaendelea chini chini, ni miezi 3 yuko emo mwa hiyo hali, anaona hali yake. Sasa inafikia Ramadhani pia, kwa sababu hali ya kike Inakuwa inamjia mwanamke mara moja kwa miezi mitatu. Inakuja mara moja kwa miezi mitatu. Shekhe anasema naam. Naam. Naam.
Anapoingia mara moja kwa mwezi inakuwa anazidisha.
Mara moja kwa ngapi? Anaingia mara moja kwa miezi mitatu, si ndio? Kwa mwezi mmoja. Nilitaka uamke, niliona unasinzia kidogo. Anaingia mara moja kwa mwezi. Sasa huyo dada akiingia mara moja kwa mwezi wake huyo, inaendelea inarepa miezi mitatu inakwenda. Na ndo labda Ramadhani ikiingia anakuwa amenani hivyo, inakwenda hivyo, Ramadhani zinakuwa zimeondoka. Vipi swaumu yake huyo? Majibu tunasema shekhe, huyo dada kwanza ameuliza swala, amechelewa. Amechelewa kwa sababu kuchelewa kulikuwa hakuna sababu labda za yeye Ramadhani hizo kumkuta zimemtoka kiasi hicho, miaka imekwenda Ramadhani haswaumu. Sawa. Hii inaitwa damu ya hedhi. Damu ya hedhi, damu ya maumbile ya wakina mama, na damu zimegawika. Kuna damu ya hedhi, damu ya maumbile, alafu kuna damu nyingine huwa inawatoka baadhi ya wakina mama inaitwa istihadha. Istihadha ni mabadiliko kidogo, manake vurugu kidogo za mishipa ya damu ndani, alafu zinasababisha kuvuja, inaitwa istihadha, manake damu ya ugonjwa sio ya maumbile. Na istihadha inaweza kumtokea huyu, simtokee yule, lakini hedhi asilimia kubwa wote wanaiona. Unanifuata? Hedhi na istihadha tofauti yake nini? Kwanza hedhi ni kuwa muda wote anaiona hedhi kama hedhi, ibada zinakuwa zimesimama, hato swali hato swaumu mpaka ile hali ikome atakasiki. Lakini istihadha haijamziwia ibada, ataswali ataswaumu na yuko anaona ile damu ya matatizo ya mishipa ya ugonjwa. Unanifuata vizuri? Tofauti ni hiyo. Tofauti nyingine wakafahamisha kwa mama, kama mama mwenyewe atajipima vipi mwenye hayo matatizo. Unaona, ukimnani hata huyo dada akamnani binti yake ataona hilo. Wakaweka katika fiqhi vipimo vya yeye mwenyewe kujipima. Mimi naingiaga msiku zangu siku 5 hazizidi, nimekuwa 12, hii inaniniaje? Unaona, kwa mwanzo labda yanamtokea hayo. Wakasema ajipime. Kujipima ni nini? Anachukua kipande cha upamba au kipande cha kinguo cheupe, anajiweka sehemu damu ile inatoka. Unanifuata vizuri? Wanasema hedhi, ile damu ya maumbile ya kwao ya kila mwezi inakuwaga ni damu nyekundu, iko na rangi ya damu kawaida kama damu ya donda, nyekundu, alafu nyepesi, alafu haina harufu. Vipimo vitatu wakaweka katika fiqh. Damu ya istihadha, damu ya istihadha, ile damu ya nani, yani hedhi kama hedhi, unakuta ni damu, subhanallah, kinyume chake ni damu nyeusi, sawa, ina kauzito, alafu ina shombo na harufu. Na wanatofautiana wa mama. Kuna mama akiwa ndani ya damu yake hiyo ya hedhi, hata akipita hapo, kama una mapua ya kuvuta unaweza kusikia kuna kaharufu kamepita. Unaona, wako hivyo. Na ndio maana Mtume katika koga hedhi, yule mama akamwambia, alivyokuja kuuliza namna ya koga hedhi, Mtume akamuelekeza, kisha akamwambia, kisha uchukue kipande cha nguo au cha upamba, uweka eko manukato, alafu pitisha. Unanifuata? Yule mama akamwambia, kaifa tatahar biha ya Rasulullah, vipi nitapitisha hicho kipande? Unaona, nataka kujua tafasil, maana urefu zaidi. Mtume akamwambia, tatahari biha, weka manukato kwenye hicho kipande kisha pitisha. Yule mama, sijaelewa, nifungulie nipitishe aje? Mtume akasema, subhanallah, we mama, weka mafuta pitisha.
Nifungue nipitishe aje? Na Mtume unaona mzee alikuwa na aibu sana. Aisha anasema nikamkokota yule mama, nikaona mme wangu anasumbuka, nikampeleka sehemu yetu akina mama, ndo nikamfundisha kwa maneno, manake kwa uwazi, kwa sababu niko naye mimi na yeye. Unafata hii manukato, dalili ya kuwa kufuta kale kamfuke kaka harufu, kufuta hiyo ni hedhi. Istihadha ni kinyume chake, inakuwa ni damu nyepesi, alafu haina nyekundu, haina ule weusi na haina hiyo shombo ya nani, maki inakuwa kama damu ya donda kawaida, inaitwa istihadha, damu ya matatizo ya mishipa. Hizo ni tofauti. Akiweka tu kinani akatazama, anaonaga kuna kaweusi, kuna kawekundu, kuna kaharufu, hakuna kaharufu, kuna nani, anatofautisha hizo damu. Sasa dada anajijua mwanzo, sijatokewa na hilo tatizo, siku zangu za hedhi ni 4 5, nimeingia zinakoma, naoga, naanza ibada. Pametokea hayo mabadiliko, miezi inaendelea kunani. Asiendi hivyo, ndio ile nimesema kachelewa. Asiendi huko akaachilia hivyo, inabidi aulize. Unajikuta hedhi iliondokaga, hedhi siku zake kama siku zake zilikoma, alafu mle mle katika kukoma pakaunganisha istihadha. Unanifuata vizuri? Istihadha ikaendelea, yani mabadiliko ya mishipa kimaumbile, istihadha ikaendelea. Na istihadha mara fulani inakuwa michezo ya mapepo mapepo, mashetani ya majini majini, kavinavuruga mishipa ya mwanamama kule, anakuwa anavuja, unaona vinafanya nani za namna hiyo, hasa kwenye sura sura ya watu wenye kwenda kwenda kwenye shirki za kimachawi na nini, labda mke anawake, mtu anawake wawili, akija kwa huyu bi mdogo unamkuta saa zote anavuja, yuko mahali zake, akinani huku hivyo bi mkubwa mambo ya namna yanafanyika katika ulimwengu. Kuna yale yanakuja kishirikina na kuna mengine yanakuja makadara amekadiria Allah subhanahu wa ta'ala, yanatokea hali za namna hiyo. Sasa ndio imetokea hiyo istihadha, imeendelea kwa sura ya namna hiyo. Shekhe atakwambia ulikuwa unaingia msiku zako siku ngapi? Siku 5. Ikaendelea miezi. Aha, kumbe ilikuwa inatakiwa imeingia mwa zile siku zake siku 5, ndio kawaida. Hii imezidi ni istihadha. Ilimuomba huyu ajitaharishe, akae vizuri, aziwie sehemu ile inavuja vizuri, ibada zinaendelea na swaumu zinaendelea, na yuko anaona ile hali na anaitafutia suluhisho la matibabu. Hali inakwenda. Hakuwa na sababu za kuchelewesha, hakuna hedhi ya miezi 3. Hakuna. Unaona, ndio hajajua siku zangu zilikuwa zina nani, labda ndo mara ya kwanza. Unaona hicho kipimo, shekhe akimuuliza unaingiaga msiku wakati hilo tatizo bado halijaanzaga, ulikuwaga unaingia siku ngapi kisha inakoma? Shekhe, mwanzo tu naanza kuingia mahedhi miezi 3. So ana huyo ndo mwanzo. Sio kwamba hakuna suluhisho, suluhisho lipo. Shekhe hapa inambidi anachukua kipimo cha wadada wengine ndani ya ule mji wanaingiaga mahedhi siku ngapi, asilimia kubwa. Unaona, anamuona dada, bana mama nikuulize, kawaida wakina mama ndo imerepa hedhi yake, imerepa hedhi kama hedhi ni siku ngapi? Shekhe hawezi kuzidisha 7. Basi napata kipimo nakuja kumkadiria siku 7, ikifika kwa mwezi ule muda umeanza kuona, hesabia hiyo ni hedhi. Imezidi zaidi ya 7, jitaharishe, fanya ibada, hiyo ni istihadha. Unanifuata Sheikh? Kwa hiyo anajikuta anaswaumu na anaswali kwa sababu ni damu haijamziwia ibada. Umenifuata vizuri Sheikh wangu? Hali ni hiyo, wallahu alam.
Yake ni kutokana na mwezi uliopita kufunga vipi hukumu yake?
Mwezi uliopita hajaswaumu.
Mwaka ungine, mwaka ya mwaka ungine uliopita.
Naam, mwaka uliopita kule nyuma.
Kuna mwaka wa kufunga, sasa ni mwaka ungine
Kauli mbili sawa. Kauli ya kwanza aliingia ndani ya hizo hali na akala hajaswaumu na hivyo bila kujua, manake hajauliza, hajapata fatwa, hajui. Unaona, watu wa namna ambaye hakuwa anajua, hukumu ikawa imewaondolea hisabu, anaanzana na hukumu inamganda eko baada ya kujua.
Unaona na kauli ya pili inasema hata kama amejua baadaye ile swaumu ailipe ambayo alinani kabla ya kujua. Sasa tunakwenda na hadithi ya Mtume inasema daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha lile ambalo una shaka nalo, endea lile ambalo hauna shaka nalo. Hii ni regle muhimu sana. Sasa ambalo hana shaka nalo huyo ni kulipa, ndo ambalo linaondoa shaka moja kwa moja, kulipa. Kule mwanzo unaona analipa baada ya kujua. Hiyo ndio inamuondoa shaka moja kwa moja, ili muda hata eshi asije shekhe akasema we ulitakiwa kulipa na alikuwa hakulipa, anakuwa yuko mshaka. Kumbe moja kwa moja we lipa uondoke ndani ya mashaka moja kwa moja. Wallahu alam. Ndio ulizo la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na mimi swali langu la kuhusikana na ibada za ya saa moja na tarawih. Inasemekana mtu anaposwali nyuma imamu salatu la isha au tarawih inaandikiwa ameswali usiku mzima.
Mzima.
Je, mimi nimetoka kazini nimechelewa, zile ibada ya saa moja shafanyika na wako na sali ni tarawih, sasa mimi nimeenda kuswalia nyumbani. Je, na mimi nitaposali nyumbani au itakuwa nyuma ya imamu ambaye amenisalisha nyumbani au mimi mwenyewe zile swala mbili, je, na mimi nitalipwa vile vile ujira ambaye ameswali usiku mzima?
Kinahesabiwa ni hivyo, inakwenda ni hivyo. Ndio tunarudi kwenye suala la kaka hapa, sawa na nia. Na lengo kubwa ni kusimama nini? Kusimama usiku. Na limethibiti wewe umesimama usiku. Unaona? Sio nani lazima tu mtu, ni hadithi sahihi. Yule ambaye ataswali tarawihi nyuma ya imamu wake akaondoka pamoja na imamu, anahesabiwa amesimama usiku wote. Umekushaona? Na hapa kuna tahadhari, mtu asinani tu amehesabiwa kusimama usiku wote, alafu nimepata ofa na ruhusa mimi nakwenda kulala, nimemaliza tarawehe na imamu na kwenda zangu kulala usiku wote nahesabiwa sinani. Kuna kitu mtu inabidi ya hofu. Kuna yale tunaona kwenye dunia, nimefanya kitu na ninapewa pointi zangu naziona katika dunia. Mambo ya Allah ni ya kuokopa sana. Tunafanya alafu malipo hatuyaoni. Tunaambiwa lakini kuyaona kwenye daftari ya Allah yamethibiti, yamewekwa, hakuna ambaye anayaona. Kumbe unaweza ukaswali nyuma ya imamu wako tarawih na kadhalika na hivyo, na labda hiyo tarawih yako haina kilo mbele ya Mwenyezi Mungu. Si unaona? Ndio maana ikawekwa sio mwisho wa ibada. Asichukue tu mwisho usiku mzima nimesha nani, hii inatosha. Kama kuna fursa ya kuzidi kubembeleza Mwenyezi Mungu usiku na hivyo fanya, kwa sababu mapungufu yetu ni mengi zaidi. Kwa hiyo ndio hujajaliwa kuswali na imamu ile tarawih, sawa na shughuli zako za kikazi na hivyo, ukawa umekwenda kusimama nyumbani sawa mwenyewe au na watu wengine, ujira umethibiti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umethibiti mbele ya Allah. Lengo ni usiku usipambazuki, ila mtu alimwabudu emo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hilo limethibiti kwako, umelifanya. Wallahu a'lam. Acha tufanye la mwisho kisha twende la mwisho kule kaka, tuondoke. Ndio. Wa alaikum salam.
Vile vitatu. La kwanza nilitaka kuulizia wale ambao wamefunga somo Ramadhani, alikuwa na kimada, baada ya somo Ramadhani kuingia kawa ametengana na kimada, ila tunapotoka kwenye salatul tarawih huwa anatoka kwenye salatul tarawih anakwenda kumuona kimada na kuzungumza naye, inaweza ikatokea wakagusana naye, mambo kama vile hayo. Je, swaumu huyu mtu vipi swaumu yake? Kipengele cha pili ambacho kuzungumzia ni kwamba ni swali kwa wale wa vijana ambao wanafunga somo Ramadhani, baada ya tarawehe wanakwenda kuvuta bangi. Hii somo yao je, inapanda kabisa kweli? Kipengele cha tatu ni kwamba kuna ule mtu ambayo kazi yake yeye ni uzushi, kuchonganisha chonganisha watu mpaka mwezi wa Ramadhani, anaendelea na kusengenya na kugombanisha watu. Huu somo yake vipi? Ni hayo tu.
Ni vipengele vitatu, majibu yanafanana. Vipengele vitatu majibu yake yanafanana. Yanafanana.
Sawa sawa na mgonjwa amekuja mbele ya dakta, alafu akafika anashtakia magonjwa 7 au matatizo 7 8. Dakta, mimi na tatizo kizunguzungu hapa, nikisimama siwezi kusimama muda mrefu. Alafu pia dakta, nikisikia harufu ya chakula inachemka nacheua natapika. Pia dakta, macho naona giza giza, unaona matatizo yanakwenda yanabebana. Dakta anamtizama na labda atamwandikia tu karatasi exame, akafanya exame hii moja. Hawezi kutuma exame 7. Wewe umeeleza vitu 7, ni 1 2. Na ukileta vile labda akakuandikia ordonansi anakuambia matatizo yako unakosa vitamin C. Dawa hii matatizo 8. Maana hivyo vyote vimekusanya ukosefu wa vitamin C. Ndio inakuja. Sasa hivyo vyote vimezungumzwa. Mtu wa mwezi wa Ramadhani alikuwa na kimada kule mwenye Shaabani, Rajabu na hivyo Ramadhani imeingia eti wameagana. Alafu kuna wenyewe wanaagana hii ujanja ujanja na nani, wakuta ni matatizo. Yeye huyo ndo kwa kimada wake. Bana, labda leo au kesho wakatangaza mwezi Ramadhani imeanza. Sasa bana, posho yako hii. Mikokotano tusijuane. Niache kwanza. Unaona, niache kwanza maana tutakokotana baadaye, ila hivi niache kwanza. Hii tatizo shehe. Hii ni tatizo. Mcha Mungu hafanyi tabia za namna hiyo. Ndio hao wanakuja baada ya Ramadhani, unakuta mikokotano, mawasiliano yanarudi, na huku Ramadhani alikuwa kaswaumu. Wanakuja kinyume cha hao wengine. Ndio ile tuko wapi sisi na tabia za masalafi. Unaona wazungu wametupata sana wa magharibi. Hivi visimusimu hivi. Sawa. Mtu anaswaumu kinyume chao, si kuna wenyewe imeswaumu, kaswaumu kabisa. Lakini mwenye simu yake ukienda ma option msimu yake si imeswaumu, mna mizigo ya mavideo umo mazito mazito shekhi, na ameswaumu. Si wako hao wengi, wako wengi, simu imebeba. Kuna wengine vijana unakuta wanaunda na group kabisa la kutupiana video mpya mpya zimetoka sasa, wewe usileti za zamani. Ya subhanallah, yani matatizo shehe. Kuna wenyewe unakuta vijana anakuambia hii ni ya zamani, leta mpya. Maki anajua hata za zamani zilochezwa zamani na mpya. Wasa kuharibika kwenye kumefikiwa. Na hizo simu hizo unakuta yuko nayo. Tarawih hiyo simu iko mfukoni, yuko nayo na imebeba vitu vya namna hiyo. Sawa. Niko na swali. Sawa. Na akitoka tarawih na nini, tuache nani, macho haya yanaona yana nani hivyo, anafatisha na nini. Pana machafu mengi ndani ya saumu zetu, machafu mengi. Huyo emeswali hiyo tarawih imamu hapa unakuta katika dua ya kunuti, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik, tunakutaka msamaha Mola na tunatubia kwako. Unaona, hii ni msamaha kweli, si ndio? Unaona haya mauzauza hayatutoki. Tunakutaka msamaha na hivi tunamjua mwenye tunamwambia hayo maneno na tunatubia kwako, alafu mfukoni kuna hayo. Huo ni msamaha. Unakuta ni matatizo, kumbe tunakutaka msamaha na tunatubia kwako. Nikitoka nje tunakutaka msamaha, na haya ni makosa. Pale kwenye mlango wa msikiti simu yangu natoa, nafuta vyote na naanza programu. Wallahi, ucha Mungu anahesabiwa huu kijana alhamdulillah, na nia uzito kabisa, vitu alivipenda sana ndani ya simu yake vyote ana, kwa sababu sio mimi huyu nimesema nakutaka msamaha na natubia kwako, labda isiti kubeba hivi vitu. Na nani hali inakuja hii. Sawa. Huyo mwingine mwezi wa Ramadhani na nini akinani hivyo, usiku wa Ramadhani bangi zinaendelea, au kama ataziacha Ramadhani, baada ya Ramadhani bangi zimeendelea. Mwingine ndio huyo pamoja na Ramadhani utesi na nini na hivyo, ndio mambo yenyewe yako kwenye nani yake. Wote hawa wagonjwa moja shekhe, wamepoteza lile lengo la swaumu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwenye macho yetu hapa anaonekana kaswaumu, lakini kwenye daftari la Allah subhanahu wa ta'ala malipo ya wenye kuswaumu hakuna. Sawa.
Mtume Muhammad sallam anazungumza, man lam yada qawla zur, yule ambaye hajaacha maneno ya uongo, wala amala bihi, na kutumikisha uongo. Ye hasemi, lakini kimatendo anatumia uongo, labda dukani kuandika nani za uongo, unaona mambo hivyo, uongo uongo tu katika riziki zake na hivyo sawa. Kisha katika riwaya waljahla, na mambo ya kijinga kijinga hajayaacha. Falaisa lillahi haja fi an yada taamahu wa sharaba, Mwenyezi Mungu hana haja na huyo kuacha chakula yake na maji yake. Dalili ya kuwa funga ya huyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haipo. Funga ilitakiwa aache hayo yote ya hovyo hovyo, ndo yale ya ujinga ujinga kuyaweka katika saumu yake, ili Mwenyezi Mungu aone, aha, huyu kaacha ukweli wa kuacha chakula yake na maji yake, swaumu iwe na kilo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unakuta wote hao uwinje wanaonekana tumeshinda nao njaa, ukiu na nini, wamejizuia, lakini undani kwa yale matendo walionayo, swaumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina kilo, haina uzito, kwa sababu lengo la swaumu imefika imrithishe mtu ucha Mungu, na hawi mcha Mungu mtu ambaye ana ahadi na kimada baadaye, hawi mcha Mungu mtu ambaye kazi yake kwa anasambaza mautesi, hawi mcha Mungu kijana ambaye bangi ndo kazi yake. Unakuta lengo la Ramadhani kwake halikuthibiti. Wallahu alam. La mwisho Sheikh.
Samahani kidogo. Tuliondoka tukakwenda kuzika makaburini, lakini leo yaona nikasema nitauliza, sababu wakati wanazika walisema kwamba wanazika udongo kwa udongo, hakuna chambao wala majani. Na wakati walimaliza kuzika, walimuweka chini, wakachukua udongo wakaweka pembeni, udongo umefika, wakaendelea. Vipi hapo?
Kiko kitabu na alhamdulillah ninacho, kinaitwa Ahkamul Maqabiri fi Shariati Lislamia, hukumu za makaburi ndani ya sheria ya Uislamu. Hicho kimezungumza kaburi kama kaburi kwa upana zaidi ndani ya sheria ya Uislamu. Insha Allah lelele, ili faida ipatikane zaidi na watu wazungumze kitu wana ushahidi. Kaburi kama kaburi kisuna linakuwa liko vipi? Unaona kaka, mimi ningekuomba niahidi inshallah kesho mida kama hii ya baada dhuhuri nitakuja na hilo suala na hicho kitabu, alafu nitakuwa nimekwisha fanya nani kidogo ya kutazama kaburi liko vipi, pamoja na kwa kuna yale ninaweza nikajibu sasa hivi, lakini acha tukatazame, alafu talileta kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah kesho baada ya dhuhuri akitufikisha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.